Ndio yule mmoja akimuhusia kijana wake akimwambia, abunayya inna min arrijali bahima fi surati arrajuli as-sami'i al-mubsiri, ewe mwanangu, hakika katika wanadamu kuna wale ambao kwamba malengo yao ni ya kihayawani. Ukimwangalia shakli yake fi surati arrajuli as-sami'i al-mubsiri, shape ya kibinadamu, lakini malengo na ahdaf za kihayawani. Fatinun bikulli musibatin fi mali, anatambua kila msiba unaopata katika mali yake. Fa idha yusabu bidinihi lam yash'uri, lakini akipatwa na msiba katika dini yake wala hana hisia, wakati unapotea wala hatambui. Abu Bakr ibn Ayash akamalizia maneno yake akisema, walaqad kana lillahi aqwam, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na watu wa kisawasawa, mijana dume, yahfadhuna alawqat, wakihifadhi wakati, wayuamirunaha bitaat, na wakiziimarisha nyakati zao kwa kufanya kila sampuli ya taa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufik ya kuweza kutumia nyakati zetu katika mambo yenye kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kutumia wakati wetu na masiku yetu katika kufanya kila sampuli ya taa. Na mwaka kama huu ni mwaka wa kheri na baraka na fanaka kwa kila mmoja. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.